TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Barakallahu fikum. Allah ambariki msomaji wetu na atubariki sote. Wallahi, sura nzima inazungumzia talaka. Tunamkaribisha naibu kiongozi wa kundi da'wa, alafu ndio kiongozi wa msikiti huu Masjid Jaamia, Sheikh Iddi Ali au Baba Idi, aweze kuwakaribisha wageni rasmi katika msikiti wetu huu ili waweze kuongea na Waislamu. Fanya tafadhali.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'du, fa ya ibadallah, tunaanza kumsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mmoja ambaye hana mfano katika ufalme wake, Mwenyezi Mungu ambaye katuwezesha mimi na wewe kuweza kuidiriki siku hii tukufu ambayo ni siku kubwa kweli katika tarehe yetu katika kundi hili la da'wa, siku ambayo watukufu Islam, waheshimiwa mashekhe ambao ndio vinara wa kundi da'wa walikaa chini na kutathmini hali nzito inayopatikana katika jamii yetu ya Kiislamu, hasatan katika nchi yetu hii ya Burundi, hasatan katika maisha yetu ya ndoa na vurugu zinazopatikana ndani ya ndoa katika mlango mzima wa watu kupeana talaka. Mashekhe wakakaa chini wakaona hakuna budi, kuna umuhimu wa watu kuweza kuzungumzia ili swala gogo ambalo limekithiri katika mujtamaa wetu wa Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi. Waheshimiwa watukufu Islam, nyumba za Allah tabaraka wa taala katika nchi yetu hii ni nyingi mno, lakini fikira zao hawakuzipeleka pangine isipokuwa walizileta katika masjidi hii, isipokuwa walizitanguliza katika kikao hiki cha kheri kiweze kufanyika katika msikiti huyu. Kwa kweli tunazitoa shukurani za dhati kwa mashekhe zetu, viongozi wetu wa kundi da'wa kuweza kufikiria na kuteua masjidi hii ndiyo iwe masjidi ambayo kikao hiki kifanyike ambacho ni kikao cha kheri.
Tunawaambia mashekhe zetu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni kila la kheri kwa huyo ujio wenu mwema katika msikiti wetu huyu ambao ni msikiti wenu watukufu Islam. Ndugu zangu ni Waislamu, inna fi ikrami dhuyufi la baraka, hakika kuwapokea wageni kuna baraka watukufu Islam ambazo Allah tabaraka wa taala aliziweka. Fakaifa bihi fi ikrami almashayikh, vipi ikiwa kuwapokea wageni wa kawaida mtu unazipata baraka nyingi? Unasemaje ndugu yangu kuwapokea mashekhe ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwasifu akasema, innal ulamaa, hakika wanazuoni, alulamau, wanazuoni, warathatul anbiya, ndiyo warithi wa manabii. Hakika mashekhe wanazuoni ndiyo warithi wa manabii, kama gisi ilivyothibiti watukufu Islam katika kitabu cha Imam al-Imam al-Bukhari, hadithi iliyokuwa sahihi watukufu Islam. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na hakika hao manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala hawarithiwi dinari wala hawarithiwi dirham. Waheshimiwa watukufu Islam, innama warathu ilma, wanachorithiwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala ni elimu watukufu Islam. Idhan fahadhihi fursatun jamila, hii ni fursa yetu nzuri watukufu Islam, linastafida minhum, ya sisi kuweza kustafidi kupitia mashekhe wetu bora wa kundi la da'wa waliojikubalisha kuja kututembelea katika msikiti wetu huyu mtukufu. Fursatun litarhibi bihim, hii ni fursa watukufu Islam ya sisi kuweza kuwakaribisha mashekhe zetu, kama thabata fi sahihaini ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyothibiti katika kitabu cha al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akaamini ya kwamba yote anayoyatenda ipo siku atakutana na Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu atamhesabu kwa kila harakati. Basi mtume anatuambia ni juu lake mtu huyo, falyukrimu dhaifahu, aweze kumkirimu mgeni wake watukufu Islam. Muttafaqun alayhi. Hiyo hadithi alipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Zidna sharafan biwusulikum fi masjidina alladhi huwa masjidukum, tunakwambieni mashekhe waheshimiwa, mmetupa heshima, mmetupa faraja, mmetupa utukufu kwa nyinyi kututembelea katika msikiti wetu huyu ambao nanyi pia ni msikiti wenu. Baada an wata'at qadamukum, baada ya kuwa vikanyagio vyenu viliokuwa vizuri vimekanyaga katika ardhi hii tukufu watukufu Islam. Halaltum ahlan wa tibtum sahlan, tunakwambieni waheshimiwa mashekhe, karibuni katika masjidi hii, mjihisi mko nyumbani kwenu watukufu Islam. Waheshimiwa watukufu Islam, ya marhaban bidhuyufi kirami, karibuni waheshimiwa wageni watukufu, wa ashkhasi idham, watu mliokuwa wakuu kwa kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Izdadna sharafan wa bahjatan, wallahi tunakuwapieni kwa moyo uliokuwa mweupe katika msikiti huyu, mmetupa utukufu, mmetupa faraja. Fi hadha almasjid almubarak, katika huyu msikiti wetu uliokuwa wenye baraka watukufu Islam. Wasanaktubu ahadan jadidan, na tunakuhakikishieni kwa huyo ujio wenu watukufu Islam, Kwa kweli tutaandika agano lililokuwa lipya kwa wino wa dhahabu. Badaa mundhu lahzatin allati sharaftumunana. Agano hilo watukufu Islam lilianza pale ambapo wakati ambao nyinyi mmeweza kutupa heshima kwa kuweza kutupa heshima biziyaratikum fina, kwa nyinyi kututembelea katika hii masjidi watukufu Islam. Lakum minna kullu mahabbatin wa taqdir, tunakuhakikisheni watukufu Islam mashekhe, wallahi nyinyi kwetu mnayo mapenzi yote na heshima ambazo tunakutangulizieni watukufu Islam. Wanatamanna an tahmila ziyaratukum lana wa lakum fi kulli khairin, na tunatamani ujio wenu watukufu Islam kwetu sisi uweze kutupeleka katika kila lililokuwa la kheri, na hiwe ni sababu ya nyoyo zetu kubadilika. Nas'alullaha ta'ala an yaj'ala ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie mkusanyiko wetu huyu uwe ni mkusanyiko wa rahma na mahabba. Watafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala taj'al fina shaqiyan wala mahruma. Tahassana billahi alladhi la ilaha illa hu wa'tasamna bihi almulki walmalakut والعزة والجبروت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, khitamuhu misk. Tunasema tena inshallah, subscribe inshallah, alafu na like na share na comment ili ujikute katika watu wa mwanzo ambao mashallah watapata vipindi hivi. Alhamdulillah, nadwa safi sana hapa. Nadwa imemgusa kila mtu, hasa kwa sababu ya talaka na hivyo hivyo kuna khuluu. Mashallah, kama kawaida mama yetu mbele kidogo hapa kwa tuna moja. Mama, asalamu alaikum.
Salamu barakatuh.
Haujambo dada?
Ni jambo, alhamdulillah.
Katika nadwa hii ambayo tumeanza saa 2 mpaka saa 6 hivi, sijui ulikuwepo wewe?
Nilikuwepo.
Jina lako?
Naitwa Neema Imidi.
Mashallah, Bineo Hemidi, Allah kuhifadhi. Labda katika darasa ambazo tumesikia umepata faida gani? Karibu.
Mimi nimepata faida kama mwanamke kujiuluku ni makosa.
Naam.
Wanawake wengi tunaingia katika ndoa tujue tunaingia maana gani, tunatoka ovyo ovyo. Nimepata faida kabisa. Yaani nimefuatilia mashine, nimefaidika kabisa.
Naam.
Na
Basi tunakuomba pia inshallah fuatilia RAIS TV ambayo ni channel ambayo inakuletea vitu vya Uislamu peke yake hapa, sio siasa wala dini. Utapata mashallah faida sana inshallah. Aiyo, karibuni sana. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bila shaka
tuambie wenyewe wameandaa hichi kikao waendelee, wanatuelimisha sana. Sasa kina mama tumetupa mwelekeo sana. Tunaingia katika ndoa tujue maana ya ndoa ni nini.
mashallah. Alhamdulillah. Kabisa ni kweli. Kidogo tuna shekhe wetu hapa mbele. Shekhe kidogo yuko hapa. Naam, dada, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Dada, hujambo?
Sijambo.
Katika nadwa ambayo ilikuwepo leo, sijui umepata faida gani?
Kwanza tuheshimu ndoa zetu, alafu ni kwanza mwanamama kuwa kwenye ndoa ni sifa yetu na ni jambo lizuri. Kwa hiyo tuilinde kwa hali na mali. Ndiyo.
Tumesikia mengi. Kidogo tuna shekhe wetu hapa, shekhe kwa heshima zake pia labda pia anaweza kufikisha tena katika yani RAIS TV. Shekhe, karibu shekhe.
Naam.
Sheikh, tumesikia kwamba kuna msafara ambao unakwenda Uganda kwa ajili ya dawa. Msafara mashallah pia utahusikana kuhusu ndoa au ni mada tofauti?
Kwa kweli mada ambazo ziko kule ziko tofauti, na hasa ni zile za kuilea jamii, ndio tunakwenda kukusanyikia hapo Uganda, mihadhara ambayo inafanyika kila mwisho wa mwaka kama vile hivi. Kwa kweli ni mihadhara ambayo ukiona sehemu ambayo tunayokusanyikia na watu wanavyoitika kikao hicho, shekhe, subhanallah, huwezi kutamani kukosa kwa mara nyingine tena. Kwa kuwa ni kikao ambacho kwa kweli mashallah Mungu analeta kheri, watu wanakusanyika. Kuna kuwa maudhui mbalimbali za kuweza kuzilea jamii. Hicho ndicho kinachotupeleka katika mji wa Kampala, sehemu ambayo ni katika King Fahdi primary ya Busega. Naam.
Sheikh, labda jambo lingine, je, katika msafara labda wa kameramani wamo ima labda tu mnakwenda hivyo hivyo bila kameramani?
Kwa kweli kwa sababu kule kila kitu kinakuwa kimekwisha kamilika. Maana inakuwa labda akienda kameramani awe labda anakwenda naye kupata zile faida zile ambazo atakazozitoa kule pia kuwafaidisha na watu wa huku. Sasa na kweli ni jambo ambalo kama tungelipata fursa hiyo kwamba kameramani tukapata gisi ya kwenda naye na uwezo wake wa nauli, lilikuwa ni jambo la kupendeza pia, kwa sababu yende kule pia naye akaone faida, akachukue faida ambazo atakazowaletea Warundi huku.
Sheikh, labda jambo hilo tunaona labda mngejoganize mashekhe zetu, kwa sababu kweli alhamdulillah elimu ipo Burundi. Sema tu mashekhe vitu vya alhadhara kama labda kamera bado tuko nyuma sana kabisa. Ni mtu anatoa dawa hakuna kamera, na sio kwa sababu labda kameramani wapo katika mambo ya dini wapo. Kwa hivyo Sheikh, tunaomba kama sisi wa kameramani mnatujuza kabla hamjafanya nani, labda kama shura labda hivi tuone, je hawa kameramani tuwaite watakwenda, kwa sababu nakumbuka mwaka 2014 kabisa tulikwenda Uganda huko, mashallah tukapata faida sana shekhe, elimu kweli, mashehe kutoka Tanzania, kutoka wapi. Sasa nakuwa tutakosa mengi ya Rabbil alamin. Alhamdulillah, shekhe wetu Allah kuhifadhi sana. Na jambo la mwisho kuhusu darasa ambalo shekhe uligusia hapa, hebu kama tena dakika mbili ukaongeza basi ziada inshallah. Karibu shekhe.
Kwa kweli mimi nadhani kwamba jambo kubwa ambalo tulikuja kuliongelea hasa, tulitaka tuwaonyeshe watu kwanza wafahamu na wajue talaka ni nini, waijue talaka ni nini, kwa sababu watu wamezoea tu kusikia talaka lakini hawaelewi na wajui talaka ni nini. Kwa hiyo kubwa tulipotaka kuwaonyesha wajue nini talaka na wajue pia kwamba Mwenyezi Mungu kuweka talaka sio kwa sababu alitaka kwamba watu waachane, ni pale tu inapofikia kwamba watu mnapokuwa mmeshachokana, msije mkaumizane, msije mkafanyane maajabu, Allah akafanya kwamba kumbe ni bora zaidi muweze kufanya nini, muweze tu kuachana. Pia watu waelewe kwamba kuna yale makosa mengi ambayo huwa wanafanya watu kuwataliki wake zao wakiwa katika hedhi, ama mambo ni haramu. Kadhalika kuwataliki wake zao wakiwa katika tahara ambazo walizoingilia, au mtu kumpa mke wako talaka tatu, yote mambo yote haya ni haramu. Au unamuacha mke wako unawataliki na watoto kabisa. Hili ni jambo ambalo kwa kweli tumejitahidi kuweza kulikemea. Watu, unapomwacha mke wako muache yeye kama yeye, alafu na watoto bakia nao wahudumie, au ukiamua kusema kwamba nenda na watoto lakini usisahau pia kuwahudumia. Kadhalika mtu akumbuke kwamba watu wanapoachana sio shari wala sio ngumi. Watu tu kama tulivyoona kwa mapenzi tukaachana kwa kheri, basi kadhalika tuachane vizuri. Tuachane vizuri, umuombe ane dua, umpe chochote kile ambacho mtaka kwamba ameachika, baadaye ndiye akajisaidia. Kubwa ilikuwa ni hayo kwa kweli. Yeah.
Allah alipeni khair inshallah, kwa sababu mnatolea muda wenu kujuza watu kuhusu talaka. Ndugu yangu mashallah, shekhe wetu Sheikh Zubairi Ramadhan,
Sheikh Zubair, yani Sheikh Zubair Bizimana au Bizimana Zubair.
alhamdulillah. Bila shaka ndugu yangu ambaye unafuatilia Rais TV, kikubwa tu ni kufuatilia mawaidha tofauti, masheikh tofauti, na tuna ikhlasu inshallah. Ndugu yenu katika dini kameramani hapo Bwana Ahmed Muhammad, halafu umi ndugu yenu katika kama kawaida ni Haba Sauda. Tunakuomba tena subscribe, kisha ulike, halafu share, halafu no comment. Hapa ndipo tamati ya nadwa kubwa hii ambayo imeandaliwa na Umoja wa Da'wa nchini Burundi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.